Amekuwa ndiye nguvu zetu.
Ah, na jawabu letu jamani. Hey, wimbo mzuri sana.
Nzuri jamani. Mwelekezi, mbona unatunyongea mwelekezi?
Yaani mpaka imenipatia ufunuo fulani tu.
Kwamba
Naona kwamba Gumzo la Sato hivi karibuni tutatoa bonge la concert.
naam. Aha.
Kwa sababu kila anayekuja hapa ni mwimbaji.
Gumzo concert.
Gumzo concert jamani.
Na hapo hapo ndani pia watakuwa wametoka wachumba, manake wanapokuja hapa pia wanakuja barobaro, wanakuja na maono jamaa, makofi jamani kwa mwenye maono. Yaani kuna matineja hapa wanakuja pia waliokomaa, mabarobaro, kuna magulamu na mabanati.
Naam. Na katika pumzi hiyo kuna watu ambao wameuliza jamani, Angel ana mtu
Naam. Kwa nini tuandike na mate na hali kalamu ipo?
na mate?
Angel wajibu hebu.
Ah.
Bila shaka Angel bado yuko sokoni.
Unatarajia? Naam.
Ukitaka kutuma maombi unatuma kupitia kwa Ann Ngugi, au sio? Naam, ule wimbo ule kabla tuwasikize wananchi wanasemaje, ni ule wimbo ambao alikuwa anauzungumzia wa Mercy Simiyu ambaye kwa sasa yuko wapi?
Naam. Ya, ule dada Masi. Naam.
Yuko
Australia.
Yuko Australia.
Australia.
Aliimba na Ann Ngugi akisema kwamba Mungu amekuwa jawabu letu, na akasema jawabu si kufukuzana na nani?
Ndio.
Na wanaume sikujifosi.
Jawabu liko wapi? Wacha tuwasikie sasa wananchi wanasemaje kule nje, maana hapo kwa kuforce umeng'ang'ana sana. Tusikie wewe umemfanyia nini mamako bila kufosi na akaona kwamba unampenda. Tuwasikilize.
Ni kitu kipi umewahi kumfanyia mama yako akahisi kupendwa?
Kitu kipi nishaifanyia mamangu akahisi kupendwa?
Ndio.
Wakati birthday yake last month, nilimlipia kitu ambacho sitasema, alifurahia sana.
Niliokoka nikaachana na madawa kulevya, nikatoka kwa ghetto, akahisi kuwa mama.
Actually, there was this day ilikuwa birthday yake and alikuwa anasema sana anataka flowers, so I went and bought her a flower actually, and she was so happy. Yeah.
On her birthday nilimsurprise na simu, hakuwa na expect. Nilikuwa nimefunga na gazeti, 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 gazeti. So anatingisha ananiambia, "Umenibuyia nini? Umenibuyia perfume?" Hapana. Akienda ku unwrap ndio akaona ni simu. Alikuwa amefurahi sana. She actually cried.
Nasema na hamjanunua kitu kwa mama zenu.
Lazima ushabikie wenzako.
Na lazima ushabikie wenzako.
Lazima ushabikie wenzako.
Umempangia nini mamako Bikazo wewe?
Manake sitaki usiniulize hilo swali. Mwenyezi Mungu alimchukua.
Samahani Bikazo.
Lakini haina neno. Kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa.
Naam.
Haina makosa. Lakini kwa kina mama nyote, mwenye alizaa vizuri, mwenye alizaa na operation, mwenye alizaa mtoto, niseme ni changamoto. Hao wote ni kina mama.
Naam.
Na kina mama wale ambao wanang'ang'ana wakijua kuna watoto wananitegemea, awe aweje. Yule mama ambaye saa nyingine unaona kabisa ametandika vitunguu vyake ama machungwa yake, manuspaa wanakuja wanabeba, lakini hakati tamaa bado, atarudi pale anatandika.
Anarudi pale pale.
Hongera kina mama jamani, Mwenyezi Mungu awazidishie.
Kweli kweli.
Mwenyezi Mungu
Mama amepatiwa maua yake.
Ah, wacha ni ya mama.
Nimepatia ndo ile. Mama amepatiwa maua yake.
jamani, Mwenyezi Mungu
Aha.
Jamani.
awaeke awazidishie.
Na
Oh.
Kweli.
mama shangazi yetu ndo zile pesa halali. Twauliza tofauti ya mama wa kitambo na wa sasa nini tunapomsherekea mama hapo kesho?
Tofauti ya kitambo, mama wa zamani na mama wa sasa, kwanza kabisa wametofautiana masomo, pili wametofautiana maadili. Mama wa zamani hangekubali mwanawe aseme mimi mwanangu nataka afanye vile yeye anataka. Tulikuwa tunaketishwa, tunapewa masomo. Mwanangu, naomba ukikua Uwe hivi na hivi.
Mm.
Naam.
Na siku zote mzazi hana neno baya kwa mtoto wake.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaambiwa ukikua mwanangu fanya hivi na hivi. Tukiwa wadogo, tukiwa wasichana, haungekubaliwa kukaa ati ukae tuputupu.
Mm.
Mama alikuwa anakuchuna, kaa vizuri.
Hata miguu ilikuwa lazima eh?
Mguu lazima.
Ukiosha vyombo, akiosha vyombo mama anakuambia njoo mwanangu.
Mm.
Walikuwa wanajua kabisa siku moja mwanangu atataka kuosha vyombo mwenyewe.
Mm.
Siku moja mwanangu naye ataingia mahali pengine kwa leba kama mimi.
Mm.
Wacha nimfundishe hii daraja, na yeye akija akisimama peke yake awe nini? Awe mfano mzuri.
Awe mama. Mm.
Wasaa hii wa mama wa saa hii, na mtanisamehe kama nasema kwa ubaya, wasaa hii mama hawajali watoto.
Mm.
Mtoto wangu ameenda birthday, wacha aende.
Baadhi yao.
Mm.
Mtoto wangu ameenda sleepover, wacha aende, kuna visa.
Sleep over. Mm.
Mama mwenyewe ni mlevi, hata hajui watoto walisoma ama walioga.
Mm.
Mama mwenyewe naye kukianguka tu kisherehe yuko humo. Yani wengi sana, sitasema ni wote, lakini wengi hawana muda na watoto.
Mm. Hapo hapo, shikilia hapo.
Na ndio maana kisa cha juzi ukasema kabisa mtoto alikuwa hapei mtoto dawa,
Mm.
Naam.
mfanyikazi alikuwa hapei mtoto dawa, na mama alikuwa hajui.
Mm.
Kwa sababu gani?
Hajui
Hakuna ule ukaribu wa mtoto.
na mama.
Mwanangu umeshindaje? Mwanangu umeenda wapi? Umerudi wapi?
Mm.
Sisi haungetoka bila ruhusa na haungerudi bila kusema nimerudi.
Mm. Ama ndio maana vijana wa siku hizi wanataka wamama wazee wazee, hawataki.
Kwa sababu vijana wa siku hizi
Sijui kwa nini, lakini vijana wenyewe wako hapo watatuambia. Shikilia hapo Bikazo.
Wewe ulijuaje?
Shikilia, mimi nafanya utafiti wangu kama mwanahabari eh? Mwanahabari anayefanya utafiti. Tunavyofahamu ni kwamba katika hali ya kutafuta suluhu la mtoto wake Ann alisafiri hadi Uganda kwa basi.
Naam. Uganda. Ai, akamba basi jamani.
Sijui kama ilikuwa ni kwa daktari ama alikuwa ni labda ni dawa za mitishamba, maana pia kuna dawa za kiasili ambazo si za uganga, lakini dawa atatuambia.
za kiasili.
Lakini tumsikilize kiduchu kwenye huu wimbo huu wa jawabu.
Naam.
Alikuwa hajatuambia yeye anamaanisha nini, alafu atupatie jibu lake. Kibao ndo hicho.
Sio kwa uweza wangu wala nikitia wengine moyo, ni kwa nguvu zake Mungu. Si kwamba mimi shujaa wala mimi ni mujuzi, wala nikitia wengine moyo, ni kwa nguvu zake yeye tu. Imekuwa ni safari ndefu, lakini yeye kiongozi tu, amekuwa kimbilio. Oh, mimi nasema tu, lakini Mungu amekuwa kipenzi changu, na tena Mungu kimbilio langu, mimi nasema Bwana amekuwa ndiye nguvu yetu na jawabu letu. Yeye amekuwa ndiye nguvu yetu na jawabu.
Ann, unafaa kuwa unaimba hata zaidi.
Ah, jamani.
Uliacha miaka 5 iliyopita.
Hongera, hongera mwimbaji.
Makofi kwa Ann.
Ay, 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 ay.
Sauti ya ninga jamani.
Ila naimba kanisani sana.
Walini huu wimbo huu?
Kanisa,
Wimbo huu ni wa ni karibia miaka 6 hivi.
Video
2019.
Safi
safi, yani inakaa ni kama ni wimbo wa jana.
Asante.
Unafaa kuwa unaimba zaidi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tutaimba kabisa.
Safari ya Uganda.
Safari ya Uganda.
Naam, safari ya Uganda ilikuwa hivi.
Naam.
Angel tayari alikuwa amefanyiwa upasuaji mara mbili kama nilivyosema, kuna shunt ambayo ni mrija hivi ambao unawekwa hapa kuingia hadi hapa tumboni, ndio maji yote yatiririke kutoka kichwani. Kwa hiyo aliwekwa upande mmoja ikafeli, akawekwa upande huu mwingine pia ikawa imefeli. Hiyo kwanza ikawa mbaya sana, huo mrija tulikuwa tunauona kabisa. Kwa hivyo ilipofika pale nilihisi hasira ya uchungu wa kitu ambacho mwanangu alikuwa anapitia. Katika pilka pilka za kuwa kwenye chumba cha habari, information nyingi sana zinapita pale. Na ninaweza sema kwamba huu ulikuwa ni muujiza kwa sababu nilipata pamphlet moja tu imelai somewhere because hakuna mtu aliileta. Ile pamphlet ilikuwa na maelezo kidogo kuhusu hospitali Kijabe ambayo inashughulika sana na masuala ya hydrocephalus. Nilipompeleka Angel pale, alipokelewa na daktari mmoja ambaye ni asili ya kizungu. Na alipomuona tu Angel hivi alisema huyu lazima mumpeleke mpaka Uganda. Tuna branch yetu kule Uganda na ataweza kushughulikiwa, manake ni kama mwili wake umereject zile shunt. Na the more unamweka ile pipe haisikizani na mwili wake, huenda hali ikaendelea kudhoofika. Kwa hivyo ndio tu niliamua, nilienda nyumbani. Wakati huo nilikuwa naishi na wazazi, na wazazi wangu by the way walinishikilia na wamenishikilia sana, hususan mamangu. Na nilipoenda nikamwambia nimepata hiki na hiki na hiki na mimi nakwenda. Baba naye akasema hapana, tutaenda sote.
Nikamwambia hatuwezi enda sote. Kwa hivyo nilichukua huu mtoto, wakati huo kulikuwa na mabasi ya kamba yalikuwa yanapandiwa somewhere hapa chini tu. Nikaenda nikaingia naye, sikuweza kulipa viti viwili, nilimpakacha hivi mpaka tukafika Uganda. Nakumbuka pale kwa boda ilikuwa kuna sheria kali sana, manake watoto walikuwa wanaibiwa sana wakati huo. Nilimwacha kwa basi tu, yani nilimwacha tu kwa sababu sikuwa na makaratasi yake, nilikuwa tu na yangu kwa sababu alikuwa mdogo, less than 3 months. Tukavuka tukaenda mpaka Mbale. Pale Mbale kuna hospitali inaitwa Cure International Hospital for the crippled children. Nilidhani Angel ana kichwa, lakini sasa nilikuta watoto wengine hata wamekuja na vikapu, wametolewa Kongo, maanake ile hospitali ndiye kubwa inayotibu magonjwa haya ya cerebral. Na tulikaa pale mwezi mmoja. Kitanda ni cha mtoto pekee. Sasa wewe mama ndio utajua, ya utajipanga.
Utajipanga.
Nilikuwa pale the 2004 nadhani kama sijakosea, ilikuwa ni June. The whole of June nilikuwa pale na Angel. Angel alikuwa amepata infection nyingi sana ndani ya kichwa, kwa hivyo ingebidi kwanza infection zipone, alafu sasa ndio ingie kwenye operation. Siku ya operation ya Angel ilichukua the whole day, na mimi nilishinda kule kwa garden ya ile hospitali nikilia na nikiomba, sote zinafuatana. Kina mama mnanielewa, huwa tunalia na bado unaomba, so, lakini Mungu anaelewa lugha ya kilio cha mama. Na alipotoka kuanzia wakati huo yani sijui wale madaktari walifanya nini, lakini kitu nafahamu waliweka walidrill a hole, kashimo kadogo sana kule chini kuelekea shingoni, ili naturally maji yatiririke yakitoka yenyewe.
Yatiririke.
Hiyo operation I think inaitwa ECG. Na kutoka wakati huo Angel kila kitu kilinyamaza. Ndio kichwa kilifika pale kilipofika kikakomaa, hakingerudi. Hakuna operation hata moja, mtu asikudanganye kwamba Angel anaweza fanyiwa operation arudi normal, yani kichwa. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Story moja kabla sijakupokeza Lofty.
Naam.
Tukamaliza na nikabeba hata nguo moja mbili hapo zinauzwauzwa hapo kando ya basi. Na wakati nilipanda kwenye basi tukirudi, nilikuwa nimempakacha bado Angel, sikukuwa na nauli ambayo ingeniwezesha kulipa viti viwili. Na nakumbuka nilikuwa nimewekwa kwenye kiti ambacho kuna hizi viti kubwa viko nyuma ya dereva, vinakuwa very comfortable. Sasa nilikuwa ninaambia Mungu, sasa huyu mtoto nitamshika over 16 hours mpaka Nairobi, nitachoka na anaumwa, ako na bandage. So kuna ile design lazima ubebe yule mtoto. Yule mama aliyekuja kuketi, yule alikuwa anaketi kwenye dirisha, akaja akaketi na mizigo yake vizuri tu, mama tu. Alafu ile tu kutaka kujua mtoto, you know, like, hey baby, alimfunua tu Angel hivi na kumfunika. Yani alimfunika na akahama na virago vyake. Mimi niliona ni muujiza kwa sababu aliondoka, Angel alipata, Angel alilala mpaka tukafika Nairobi.
Akawacha kiti.
Kitu nataka kusema, mapenzi ambayo nilikuwa nayo kwa Angel ingenipeleka anywhere. Yani ingenipeleka anywhere kwa sababu nilikuwa nahisi there must be a way. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kuhimiza kina mama, kuna kina mama wananitazama sasa hivi wanashindwa hii ni story gani, haiwezi kuwa, haiwezi kuwa.
Naam.
Whatever unahisi kama mama kumhusu mtoto wako, ndicho hicho ufuate. Hakuna mtu mwingine atakuja kukusaidia sana, hasa wakati unachukua hatua zako za kwanza. Lakini hizo hatua zako za kwanza Mungu ako na wewe.
Naam.
Any step that unachukua kila siku, kumbuka binadamu wote wanaweza kukuondokea. Na ndio umesikia tukisema jawabu iko wapi? Kwa sababu si ujuzi wangu, si werevu wangu, si ati kuna magic yoyote nilifanyia huyu mtoto, but ni neema.
Ndipo. Naam.
Ni neema kabisa.
Ann, kisa chako kinagusa sana na kweli ndio maana tumeuliza nani kama mama.
Naam. Ndio.
Maanake ametaja hapo hakukuwa na baba hapo karibu akifanya haya yote, ni mama tu. Lakini kiduchu tu kabla kuja kwa Angel tumalizie, maana ambayo tuna dakika 2.
Ndio.
Kwa kipindi cha miaka 21 ukifanya hizo operation zote, kichwa huu kinakuwa kinapungua, watu labda hawajashuhudia wanataka kuelewa.
Watu kwa kweli, mambo haya ya congenital hydrocephalus ni ngumu kwa sababu kichwa ikiwa na shida, hata sijui ni kwa nini Angel hakupatwa hivyo. Kuna hali inajulikana kama spina bifida, huwa zinaendana. Ile unapata mtoto anazaliwa ana kishimo hapa chini katika uti wa mgongo. Kwa hivyo hata madaktari walikuwa wanashindwa ni vipi huyu mtoto amepata huku haija affect pale chini. So ina Taswira na picha tofauti kulingana na sasa mtoto mwenyewe vile imemuaffect.
Naam, naam.
Lakini kitu kilichoko nitakuwa daktari kwa sababu ilinibidi pia nianze kuchambua ili nijue nina deal hata kichwa chote, yani it's like I know it.
Naam.
Wakati mtoto anazaliwa huwa unapata hapa kuna there is a gap hapa hivi, na ndio kila saa unasikia unaambia usiguze mtoto hapo, usimguze mtoto hapo. So ile sehemu ili useme kwamba mtoto wako sasa amekomaa kichwa, hata mtoto normal lazima before zishikane.
Naam, naam.
So kwake yeye ilichukua muda, na kama unaweza ona inakaa kama two plates ambazo zilikuwa zina juu, maji ilikuwa inagonga, the more maji inajaa the more ina so mpaka wakati iwe daktari alikuwa amesema mpaka ishikane ndio tutajua.
Napanuka. Aha.
Angel, kwa haraka upesi, hauna maumivu yoyote?
Sina maumivu yoyote, niko sawa kabisa.
Katika dakika za lala salama tu, Ann, ahadi gani ambayo unampatia mwanao?
Yes.
Mwangalie tu na mwambie.
Naam, Angel, nakupenda sana, naweza kulia, nakupenda sana and umenifundisha, umenibadilisha sana sana. Nilikuwa msichana mwingine ambaye alikuwa amepotea dunia sana wakati najifungua, lakini umefanya nikakomaa, umefanya nikakuwa karibu sana na Mungu, umefanya nipende watoto ambao wamezaliwa na katika nafasi yangu ya kuwa mwanahabari nikapenda watu ambao wana mapungufu. Kumbuka kwamba nakupenda and I love you so much.
Makofi jamani kwa mtoto wake. Basi bila shaka tumeuliza swali katika swali la gumzo, na neno lenyewe lilikuwa gani? Le neno Zingizi.
Zingizi.
Zingizi si usingizi. Haya.
Nimesema zingizi jamani.
Najua ni kwa nini nimesema hivyo.
No.
Tupate neno letu. Jibu zingizi ndo hili. Sasa majibu mawili, tusikie majibu kwanza kutoka nje.
Ehe, pale kuna Waswahili.
Aha, Waswahili.
Ni mrembo mcheshi Kananu Catherine. Nasema zingizi ni menstrual cramps. Yale maumivu yanakuja muda tu vile hedhi imeanza, ama yale maumivu yanakuja mama baada ya kujifungua.
Naambiwa mic imezima, lakini tumemsikia. Tupate mwingine jibu, mwingine atoe jibu.
Ni inamaanisha ni kama hakuna wa kufanana na zingizi. Inamaanisha hakuna wa kulinganisha kitu fulani na kingine, so hakuna wa kufanana na mama.
Au sio?
Yeah.
Haya, tusikize wananchi kule nje wanasemaje.
Wanasema nini jamani?
Neno zingizi lina maana gani?
Neno zingizi.
Zingizi.
Oh my goodness. Neno zingizi. I have no idea.
Zingizi naona ni usingizi, lakini kwa Kikale ni zingizi.
La, jamani, kuniambia ni hizo. Siko baya, mimi naona Kiswahili zi.
Zingizi, si usingizi.
Kuna mrembo mcheshi kama amejaribu, tupate jibu. Bikazo, jibu ni gani?
Anangoja Mwakenya.
Ndio hilo. Tusome pacha wangu.
Jamani, zingizi ni maumivu anayopata mama wakati na baada ya kujifungua. Pia humpata mwanamke wakati wa hedhi.
Makofi kwa mcheshi kana. Kauli ya mwisho kutoka kwa Angel tukimalizia.
Kwa watoto walio na ulemavu, mujikubali jinsi mulivyo. It's never over until it is over. Live your life to the fullest. After all, you only live just once.
Au sio?
Yes.
Ujumbe kwa
Yes. Mom, to mothers, happy Mother's Day, and remember that tomorrow ni siku yenye, so muifurahie. Yes.
Bikazo, nawe wape heri ya kina mama wanaokutazama.
Kwa wakina mama wote wanaonitazama, mimi nawaombea tu Mwenyezi Mungu awalinde, awazidishie. Wale ambao wanafanya biashara, Mwenyezi Mungu azipanue. Walioandikwa kazi, Mwenyezi Mungu awapandishe vyeo. Lakini tuzingatie ya kwamba watoto ni muhimu sana. Kila alivyokuja. Na ujumbe wa mwisho kwa Ann Ngugi, wakati Yusufu alitabiria ndugu zake ndoto, walipokuwa wamesimama wanarudi, aliwageukia tu akawaambia, mtakapoenda kuimba, kula, kunywa na kushangilia, msinisahau. Utakapoandikwa kazi, Ann Ngugi, usiache kuimba.
Aendelee na kipaji, usiache huduma. Asante. Angel, tunaomba kumaliza na wewe, tupe wimbo wako mmoja ule ambao unaupenda uimbe, tufunge na huo.
Ni wimbo upi?
Kati ya zile zako zote ambazo umeimba.
Sasa nimeibuka na ushindi, sasa ninaitwa mshindi. Sasa nimeibuka na ushindi, sasa ninaitwa mshindi. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu uwapi? Kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi na pumzi zipumuazo. Msaada wangu uwapi? Kwa Bwana. Bwana ni mwokozi wangu, tena kimbilio langu, mfariji wakati wa shida. Ameandaa meza kwangu, machoni pa watesi wangu, machozi yangu amekuyapangusa, Mungu wangu.
Sadakta.
Ah, jamani.
Asanteni sana jameni. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa Big Wave, mpiga picha wetu ambao utaona picha zinamalizika pale ni yeye. Naitwa Lofty Matambo.
Nami siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika kesho tukishabikia kina mama wote tunawapenda.
Au sio? Asante sana Ann Ngugi pamoja na Angel kwa kufika na
Thank you. Thank you.
Karibu.
Bikaza na washiriki wetu. Makofi jameni, asanteni sana. Tunawatakia Happy Mother's Day.
Mother's Day.
Mungu awabariki sana. Kwaherini. Kengele yenu basi akina mama ndo hiyo.